Mamlaka wa Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia mkuu wa kanda ya Kaskazini Bi Imelda Salum wamefanya mkutano na viongozi wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari mkoa wa Tanga siku ya leo tarehe 13 Oktoba 2020, ikiwa dhima la mkutano huu ni kutoa mafunzo kwa vyombo vya habari katika kuelekea uchaguzi mkuu Tanzania Oktoba 28. Akizungumza na waandishi wa habari, Bi Imelda amesema,
Leo TCRA tulikuwa na semina na wenzetu wa wadau wa utangazaji hapa mkoa wa Tanga. Tulikuwa na wawakilishi kutoka kwenye vituo vya televisheni, vituo vya redio ambavyo vinafanya shughuli za utangazaji, pamoja na wenzetu ambao wanatoa maudhui mtandaoni. Na lengo la semina yetu lilikuwa ni kuelimishana na kukumbushana kuhusu kanuni za utangazaji wa uchaguzi za mwaka 2020. Kama ambavyo mnafahamu, kila tunapokuwa na uchaguzi mkuu, Mamlaka ya Mawasiliano huwa inaandaa kanuni za utangazaji wa taarifa za uchaguzi. Tulikuwa na kanuni hizi mwaka 2015 na mwaka huu pia wa 2020 kuna kanuni ambazo zimetoka kwa ajili ya kuongoza wanahabari kwenye mchakato mzima wa kupeleka taarifa mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi kwa wananchi. Na kanuni zinaeleza kuhusu mambo mbalimbali, lakini zaidi ni kutoa mwongozo kwa watu wanaofanya kazi kwenye vituo vya utangazaji ama wanahabari, ni namna gani ambavyo wanapaswa kupeleka taarifa mbalimbali zinazohusiana na mchakato wa uchaguzi kwa wananchi. Kanuni zinaeleza namna gani shughuli za kampeni zitangazwe, namna gani wagombea wapewe nafasi za kujieleza kwenye vyombo vyetu vya utangazaji, namna gani taarifa inatakiwa izingatie mizania na kadhalika. Lakini jambo lingine la msingi sana, semina yetu ya leo ilikuwa ni namna makosa mbalimbali yanavyofanyika na wanataaluma za habari, ikimaanisha watangazaji ama watu wanaopeleka taarifa mbalimbali kutoka kwenye vituo vyetu. Tumeona hapa kwamba kuna makosa mengine ambayo mtu yumkini anaweza akalifanya pasipo yeye kujua. Kwa hiyo tungependa vyombo vyetu vya utangazaji vijikite kwenye kuzingatia utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria, na hasa hii kanuni ya utangazaji wa habari za uchaguzi ya mwaka 2020, kuhakikisha kwamba basi mchakato wetu wa uchaguzi unaenda vizuri, na tutakapofika pale mwisho vyombo vya habari viwe vimejipatia sifa kwamba vilikuwa ni sehemu ya kufanikisha uchaguzi wetu mkuu wa mwaka huu wa 2020. Mategemeo ya Mamlaka ya Mawasiliano baada ya semina hii ni kuona kwamba vyombo vya habari vinashirikiana na taasisi nyingine za serikali kwenye kutunza amani, kutunza umoja na mshikamano wa Tanzania kipindi hiki ambacho tunamalizia kampeni za uchaguzi, tutakapofanya uchaguzi wenyewe na mwisho tutakapofikia hatua ya kutangaziwa matokeo kwamba ni nani ambao wameshinda kwenye huu mchakato wa uchaguzi, kwamba vyombo vya habari vihusike kwa namna chanya kwenye mchakato wa uchaguzi. Kusiwepo na namna yoyote ambayo chombo cha habari kimetumika kwenye kupeleka taarifa ambazo zitaleta mtafaruku ama zitaleta migongano ama zitaleta mifarakano kwenye jamii. Huo ndio mtazamo na matumaini ya Mamlaka ya Mawasiliano baada ya semina hii ya leo.
Niliyekuandalia na kuletea habari hii ni mimi Chris Kiundo kutoka Thinkers TV.